Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye channel yetu hii ya Said TV Media, na hii ikiwa ni habari yetu, na leo tukiwa ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Tuelekee moja kwa moja Goma ambako ni jimbo ambalo liko chini ya udhamini wa AFC M23, na hii hapa ilikuwa ni ripoti ya mabaraza ya vijana wa manispa zote, yani ile ripoti ya wanaofanyaga wiki kwa wiki, na wakasema kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa Juni, yani kuanzia Juni 7 mpaka Julai 3, wameona kwamba watu zaidi ya 47 waliuawa kwa kupigwa risasi. Kesi za unyanyasaji wa kijinsia ama za violence sexuelle ni zaidi ya 75. Utekaji nyara ni 14 na matukio 66 ya uporaji yalirekodiwa. Waraka huo pia unaripoti kesi za uchomaji wa manyumba 63, majeraha 55 yanayohusiana na silaha, kesi za kuajiri vijana kwa nguvu katika safu yao ya AFC M23, kukamatwa kiholela na uvamizi wa mali za watu binafsi ikiwa ni pamoja na viongozi wa kisiasa na askari wa usalama. Vilevile tunatoa habari kusema kwamba Dr. Paluku Musumba Obadia aliyepigwa risasi, aliyeshambuliwa na risasi akiwa kwake mkartie Virunga ile tarehe 8, tarehe 26 mwezi wa Mei, hivi leo afariki dunia mjini Kenya. Uganda inaimarisha uwepo wake wa kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Jeshi la Ulinzi Wananchi wa Uganda UPDF, kulingana na ripoti ya hivi punde kutoka kundi la wataalam la Umoja wa Mataifa. Viimarisho hivi vinasambazwa kwa idadi kubwa katika maeneo mapya na kwa malengo ambayo yanakwenda mbali zaidi na kupambana na makundi zenye silaha. Zaidi ya wanajeshi, kisi nimesema 1000. Kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, kutumwa kwa wanajeshi hao kulifanyika bila idhini ya awali kutoka kwa serikali ya Kongo, wala haikuwa sehemu ya mamlaka rasmi ya operesheni ya pamoja ya Shujaa, vyanzo hivyo vinabainisha. Operesheni hiyo inaongozwa na Meja Jenerali Felix Busizoori, kamanda wa kitengo cha 4 cha nchi kavu cha Uganda. Mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, ili kutuliza mvutano na kuepuka makubaliano na jeshi la pili la kigeni, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameidhinisha kutumwa kwa jeshi hilo. Tangu wakati huo, doria za pamoja za FARDC UPDF zimeanzishwa katika baadhi ya maeneo kuanzia Mechi 25. Na tangu Juni 20, DRC na Uganda zimetia saini makubaliano ya kuendeleza operesheni zao za pamoja za kijeshi. Tuelekee moja kwa moja tena Rwanda ambako Paul Kagame anaonekana kupinga suala la makubaliano ya amani iliyofanyika tarehe 27 Juni pale Washington. Siku chache baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya amani yaliyosifiwa na Kinshasa na Washington kama mabadiliko ya utulivu wa kikanda, Paul Kagame alitoa hotuba kali katika maadhimisho ya miaka 25 ya siku ya ukombozi nchini Rwanda. Ilikuwa ni fursa kwa rais wa Rwanda kujadili kwa kirefu hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, FDLR, uchaguzi wa Kongo pia na pia mchakato wa amani unaoendelea huko Washington. Matamshi yake yalijidhihirisha kama kukataa kwa siri makubaliano hayo. Amesema hivi: yeye Felix Tshisekedi aliitwa tu ofisini na kupewa mamlaka, alisema Paul Kagame. Kulingana naye, uchaguzi wa Desemba 2023 haukuwa chochote zaidi ya udanganyifu. Kulikuwa na uchaguzi eti, lakini kwa kweli hakukuwa na uchaguzi. Hiyo yote ilikuwa ni misemo yake Kagame. Ilikuwa ni mwendelezo wa nguvu hiyo. Matamshi haya yanakinzana na sauti ya upatanishi zaidi iliyopitishwa na Kinshasa wakati wa kutia saini mnamo Juni 27 huko Washington. Lakini katika hotuba yake Paul Kagame alionyesha mwelekeo mdogo wa kutaka kujiridhisha. Mkuu wa nchi ya Rwanda alisisitiza tena mfundisho la usalama la Kigali, akisisitiza ikiwa FDLR itaendelea kuwepo, tatizo pia vile vile litaendelea na Rwanda inajua la kufanya. Hatuhitaji kibali cha mtu yeyote kulindana na nchi yetu. Mstari huo mkali unaofahamika unakuja wakati ripoti ya siri Ya Umoja wa Mataifa ikidai kuwa wanajeshi 6,000 wa Rwanda, vikiwemo vikosi maalum, walitumwa mashariki mwa Kongo mapema mwaka 2025, huku wanachama wa zamani wa FDLR wakitumika kwa misheni za kijasusi. Ukweli huu haujazungumzwa na Kigali, lakini mawaziri kadhaa wa mambo ya nje wanaona kuwa ni uingiliaji wa moja kwa moja wa kijeshi. Paul Kagame pia alishambulia jumuiya ya kimataifa akishutumu baadhi ya mataifa ya Ulaya na Afrika kwa kuunga mkono. Ilikuwa ni sauti yake Mwana Juma Adolf kutoka mashariki mwa DRC, na hii ni Said TV Media na kuletea habari zako kila siku, habari za nchi, habari za nje ya nchi, habari za mataifa, habari za michezo, vile vile tukiwa katika msiba wa kuwapoteza wachezaji wawili ikiwemo Andre Silva na Diogo Jota.